Amina. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimchukia Esau akampenda Yakobo, kwa sababu Esau aliuchukulia poa uzaliwa wake wa kwanza. Amina. Waimbaji wameimba hapa wakasema, Mungu wetu yeye halali wala hasinzii, ili tu mguu wako wewe usisogezwe. Amina. Usiuchukulie poa huo mkesha wa Mungu. Amina. Ukiwa nyumbani mwa Bwana unachangamka. Hata kama unaumwa unajitahidi unachangamka. Amen. Haleluya. Haleluya. Yeye ni Mungu asiyelala wala asiyesinzia, ili tu aulinde mguu wako. Anajua mamlaka yaliyo katika mguu wako. Yeye ni Bwana wa mabwana, halali wala hasinzii. Yeye ni mfalme wa utukufu, halali wala hasinzii. Yeye ni mzee wa siku, halali wala hasinzii. Anasema ameyashika majira mikononi mwake, halali wala hasinzii. Anasema mimi ni Mungu nikuponyaye, halali wala hasinzii. Haleluya. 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 Yes. Ndio. Yaani halali wala hasinzii. Biblia inasema mpanzi alipolala, adui alikuja akapanda mbegu. Kwa hiyo Mungu anajua. Amina. Ikifika saa ya kumsifu Mungu, msifu Mungu. Waimbaji wakiwa wanaimba, jiunganishe pale, usishangae. Ili kwenye shida uliyoko usikae miaka 38. Amina. Kwa hiyo usishangae nyumbani mwa Bwana. Haleluya. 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 Ongeza shangwe kwa Bwana. Ongeza shangwe tena. Yeah. Haleluya. Yes. Jesus. Tunamwambia Bwana, kwani ni jambo gani yeye asiloliweza? Eh? Alafu unakwenda kulitaja, unakwenda Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Emmanuel anaitwa Emmanuel, Emmanuel anaitwa Emmanuel, Emmanuel anaitwa Emmanuel, Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Emmanuel anaitwa Mkombozi, Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Emmanuel anaitwa Mkombozi, Emmanuel anaitwa ni Mfalme, Emmanuel anaitwa Mkombozi, Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Emmanuel anaitwa Emmanuel, anaitwa Emmanuel, aleta ukombozi, Emmanuel aleta na amani, Emmanuel aleta uponyaji, Emmanuel aleta urejesho, Emmanuel anaitwa Emmanuel, anaitwa Emmanuel. Cheza tena, cheza wewe. Ay, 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 ay. Eh, eh, ah, twende, twende. Aha, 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 aha. Ni Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Alileta na amani, Emmanuel. Alileta urejesho, Emmanuel. Ameleta na upaji, Emmanuel. Anaitwa Emmanuel. Anaitwa Emmanuel. Hallelujah.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Jesus.
Rakantariaba randoriama kuriaba. Nyosha mikono yako miwili juu. Rakantariaba rendoriama kuriaba rakantariaba. Umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Yesu, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Yesu, umtakatifu. Ainua mikono, mtakatifu Bwana, inua mikono, inua mikono, Watu wote tukiwa tumeinua mikono yetu, tumeutangaza mwaka huu kuwa ni mwaka wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tumesema ni mwaka wa kuishi maisha matakatifu. Tumesema ni mwaka wa kutembea na nguvu ya Mungu. Tumesema ni mwaka wa maombi. Ni sehemu ndogo tu tunakwenda mbele za Bwana tukiwa tunamsifu na kumwabudu. Wakati ukiwa umeinua mikono yako miwili juu, tutasema mara mbili tena kwamba wewe Mungu ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Sema tu maneno hayo kwamba yeye ni mtakatifu. Oh, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu Yesu, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu Yesu, oh, mtakatifu, oh, sauti ya chini, oh, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Na tuimbe tena,
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu,
mtakatifu,
mtakatifu Bwana, mtakatifu.
Mtakatifu.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, mchana wa leo tunasema asante kwa kuwa tunaisikia sauti yako, kwa sababu tunaona uwepo wako. Mguse kila mmoja wetu, asiweko ambaye utampita. Sema na kila mmoja wetu, asiweko ambaye utampita, na ulithibitishe kila neno unalonena nasi. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareti, watu wote waseme amen. Unaweza ukaketi, mtu wa Mungu. Asante sana watu wa praise and worship. Amen. Siku ya Alhamisi tulibariki ndoa ya Frank Mtembei na Jane Anton. Sasa sijui kama Frank yupo, ila nilikuwa nataka tu Jane aje huku mbele. Hebu Jane njoo. Kavaa gauni lile lile alilovaa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hapa ndio bwana anaitwa FM. Ndiye mme wake Jenny. Bwana Yesu asifiwe sana. Pungeni mikono yenu basi watu wawaone. Kanisa lina watu huku, kanisa lina watu huku, kanisa lina watu huku. Unapunga kote, Au wengine umewanunia huku? Yaani je, ni sijui unakoseaje? Lazima uangalie alafu unapunga mkono. Sasa wewe hivi huku umeangalia huku kweli? Mtu atapenda? Uangalie basi, uangalie kabisa alafu ndio wapigie mkono. Alafu na huku unawaangalia unawapungia mkono. Alafu na huku unawaangalia unawapungia mkono. Sio unapunga hivi alafu umeangalia huku, maana yake unamchukia mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna jambo la kusema? Wape microphone. Hizo ni dakika ambazo zipo kwenye mahubiri yangu. Haya ni mahubiri pia.
Bwana asifiwe. Nashukuru ndugu zangu. Kwanza namshukuru mchungaji na mama kwa maombi yao. Nashukuru wazee wa kanisa, nashukuru kanisa zima, nashukuru wanakwaya. Yaani nashukuru wote ambao walijitoa kwa kweli. Na wapo wengine baada ya kutoka hapa, japo hapa njia yetu ya kwenda nyumbani ni chafu, ina maana inabidi tuzunguke hivi, lakini watu walitoa vyombo vyao, walitoa mali, walitoa nguvu zao mpaka tukafika pale nyumbani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Pili, nafikiri sitapata nafasi tena ya kusimama hapa kwa sasa hivi. Mimi wasionifahamu ni shemasi, shemasi wa kanisa hili. Sasa hakuna kitu ambacho waga kinaniuma sana moyoni. Mtu umetoka, sio mfanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wengi hawazimagi simu. Na akitoka kanisani anaweza akatoka pale au pale akaongea na simu ya biashara mara moja, kwa sababu anatoa sadaka, akarudi kanisani. Lakini unakuta wewe sio mfanyabiashara, muda mwingi umepanda gari, umekuja hapa kanisani, muda mwingi uko kwenye gogo pale, wamekaa watoto. Kwa mfano Jumapili iliyopita hii imeniuma sana, mtoto amechukua jiwe akakwangua gari la mtu, sijui kwa la nani maskini. Yaani gari yote kule nyuma akakwangua, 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 akakwangua. Sasa hivi vitu nafikiri tusifike mahali najua wengi ukiwaambia rudi kanisani, nenda kanisani, wengi wanakwazika. Sasa tusifike mahali tukakwazana, kwa sababu narudi golini. Asante.
Amesema mwenyewe anarudi kundini. Sasa msije mkakwazika akianza kuwa anawachapa makofi pale. Sio kweli umekuja kanisani unaenda kukwangua gari la mtu. Hivi kweli mtu atarudi kanisani gari lake limekwanguliwa?